Habari za wakati huu, karibu sana Mpenja TV. Tupo katika dimba la Benjamin Mkapa, Estadio de Benjamin Mkapa. Tupo na Mama Bocco, shabiki maarufu sana wa Simba Sports Club, amekuja na kuku leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba anaumana na AzamFC. Kwa nini Mama Bocco amekuja na kuku tutajua hapa. Mama Bocco, habari, naomba nikushikie kwanza. Sinaweza kumshika? Ehe, na yuko vizuri, yuko makini. Mambo vipi?
Safi za saizi.
Safi, shikamoo.
Mahaba, ujambo mwanangu?
Sijambo, tuangalie kule kwenye kamera sasa.
Kwema.
Kwema kabisa Mama Bocco, huyu kuku kwa nini umekuja naye uwanjani?
Huyu kuku. Kuku naye kafikisha mwaka mpya. Kwa hiyo nimekuja naye. Zamini kabisa nilikuwa namtaka labda awepo Bocco mwanangu. Kama angefunga nimpe ukuku, lakini Bocco anaumwa. Hawezi kucheza leo. Kwa hiyo ninachotangaza kwamba kuanzia sasa hivi Mpenju, kama unasikia, huyu kuku yoyote atakayefunga kwenye hivi leo tulivyokuja kwenye mpambano huu, Yoyote atakayefunga mchezaji wa Simba, huyu kuku ni mpe akafanya kitoweo nyumbani na mke wake na watoto wake, afanye sherehe ya sikukuu ya mwaka mpya.
Ndio. Dhidi ya Azam. Umemtoa wapi huyu kuku?
Nimemnunua 20,000.
Umemnunua kwa sababu tu ya kumpa mtu ambaye atakayefunga leo?
Ya Simba.
Lakini mbona umemvalisha hivi vitu? Hivi ni nini kwanza?
Hivyo nimemvalisha tu shanga. Shanga nyekundu na nyeupe kwa ajili ya timu yangu, si nyekundu na nyeupe.
Okay.
Kuku mwenyewe si unamuona ni mwekundu huyu. Ndo nimemvalisha yeye nyekundu na nyeupe ili atakayefunga kabisa katika timu hii leo katika mshindano huu, yoyote atakayeanza kufunga goli la kwanza la Simba nimpe hii mboga akale, lakini kwa niaba kwa ajili ya Bocco. Bocco anaumwa.
Ndio.
Kwa hiyo atakayefunga yoyote ajitahidi ninavyoongea mimi Mama Bocco. Yote atakaye.
Mwanamichezo, Mama Bocco. Kuna mdoli hapo mletewa tena.
Sio mdoli, ndio mwenyewe.
Na Simba huyo. Huyo ndo mnyama.
Ukisema mdoli unakuwa unakosea bwana.
Ndio.
Huyu ndio mwenyewe. Tunaenda kumkalisha Azam, hata waseme nini, sisi tupo tayari kwa kila kitu.
Ndio. Tukutane uwanjani.
Tukutane kwa Mkapa.
Mama Bocco, unauzungumzaje mchezo wa leo Simba dhidi ya Azam?
Oh. Mchezo wa leo ninavyozungumza mimi, kwa kuona mimi japo tunaongeaga lakini leo Azam lazima tuwalishe mbili.
Magoli mawili. Mimi nikushukuru Mama Bocco. Mpira kama hamna atakayefunga katika timu ya Simba, kama yatatoka matokeo sare, ukuku anaenda wapi? Unamleta Mpenja TV tumle. Si ndio?
Mnitafute kama hayafunga ikitoka sare sare kwa bila bila moja moja, lakini kama itatoka sare, kama itatoka bila bila nitamleta mtamla, lakini ikitoka mmoja ambaye aliyefunga nitampa katika Simba.
Ndio. Bila bila. Wewe unasema wewe ni Mama Bocco, unampenda sana John Bocco. John Bocco hajafunga hata goli moja tangu ligi ianze. Unaongea nini labda kuhusu hili?
Ami Bocco nampenda sana, ndio maana kwambia kila siku wakinizingua mi kwa Bocco napata stress.
Ndio.
Kila siku
Kwamba akikuzingua?
kwa Bocco napata stress.
Ndio.
Kila siku naambia jamani, wakinizingua wengi wanakandia huko nyumbani, utasikia si wanajua mi fulana zangu zote Bocco. Unaona nimebadilisha hii nyuma, unaiona sasa hivi nimeandika nini?
Umeandikaje? Umeandikaje?
Iangalie.
Kamburuta.
Ndio jina langu, lakini kwa naandikaga Bocco. Hii yote maneno ya watu, hii Bocco nani? Nini? Sijui nini. Lakini mimi ndo nasemaje? Wananzinguaga kwa ajili ya Bocco. Wameniambia kabisa, Bocco sijui nini. Kama sasa hivi nishaambiwa Bocco anaenda Azam.
Stress tayari.
Bocco sijui anaenda wapi. Sasa hivi stress zangu za mwaka mpya zote, yani stress zote namaliza, sijui nimchague nani tena kwenye timu hii. Atakayekuja sijui nimchague nani atakayekuja tena nitakayempenda kwenye timu yetu ya Simba. Maana stress zangu zote ziko kwa Bocco. Sasa hivi wananiwekea stress, Bocco anahama. Na stress hatari sasa hivi.
Sasa utafanyaje ili zisije zikawa zinakusumbua hizi stress?
Hizi stress nikiona kweli Bocco kashaama kaingia huko sijui Azam sijui wapi, stress zangu na mimi zitahama.
Zitahamia Azam. Si ndio?
Azamia Azam.
Basi Mama Bocco, mimi nikushukuru sana. Huyu kuku mimi nitakutafuta kama matokeo yatatoka sare, si ndio?
Nitakupa huyu mle akitoka sare nakupa umchukue.
Asante sana.
Lakini akitoka kafunga Simba yoyote yule, yani mchezaji yote wa Simba akifunga leo huyu kuku Naomba na kuaga pale chini kabisa chini, mnitafute nimpe kuku akale mboga kwa mwaka mpya.
Asante.
Haya.
Zawadi ya Mama Bocco kwa atakayefunga goli mwaka mpya. Mtu wa kwanza kufunga goli mwaka mpya atapata zawadi ya kuku. Mimi naitwa Latan Abdulaziz Kipanduka, hii ni Mpenja TV. Endelea kufuatilia video zetu mpaka wakati mwingine. Mama Bocco, sema Happy New Year.
Happy New Year.
Asante, kwa heri.